Tuelekee moja kwa moja katika maeneo ya Nakuru ambapo yupo mwenzangu Marian Nyambura. Katika siku ya leo itakuwa ni siku muhimu sana katika vita dhidi ya usalama, vita dhidi ya wizi wa mifugo na pia vile vile mashambulizi. Ndiposa waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i na mwenzake Karanja Kibicho wana kikao cha faragha na viongozi wanasiasa kutafuta mustakabali wa matatizo haya. Na Marian Nyambura, kama unanipata vizuri, tufahamishe kwamba je, washafika ama hawajafika hao viongozi tafadhali?
Kama ulivyosema ni kwamba tunatarajia muda wote kuanzia sasa mkutano wa faragha utaanza ukiongozwa na waziri wa masuala ya usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i ambaye aliwasili dakika chache tu iliyopita pamoja na katibu wake Daktari Karanja Kibicho. Ni mkutano tu ambao tunaarifiwa kuwa ni kati ya viongozi ama makamishna wa kaunti tatu zilizoathirika pakubwa. Kumbuka kaunti hizi ni Elgeyo Marakwet, Turkana pia hapo jana pia tuliona tukio kama hilo pamoja na Baringo vile vile kaunti ya Pokot Magharibi. Tunatarajia kuwa ni mkutano wa faragha ambao utaanza muda wote kuanzia sasa kati ya makamishna hao kutoka hizo kaunti tatu pamoja na mratibu wa bonde la Ufa Mohamed Maalim. Kisha baadaye hapo baadaye tunaarifiwa kuwa wataelekea kupatana ama kuwa na mkutano mwingine wa pili na wale wanasiasa kutoka maeneo hayo matatu kama nilivyotaja. Swala tu tata ambalo tumeweza kuona, kumbuka kwamba chini ya wiki moja sasa tumeona kuwa watu watano wameweza kufariki, kupoteza maisha yao kutokana na machafuko ama mapigano ya mara kwa mara katika maeneo hayo, mpaka wa Baringo Turkana, mpaka wa Baringo na Pokot Magharibi pamoja na Elgeyo Marakwet. Vile vile tunatarajia kuwa watakuwa hapa kuweza kutatua swala hilo zima. Kumbuka kwamba ni miezi 6 tu kabla ya uchaguzi mkuu, na vile vile wanatarajia kuona kwamba ifikiapo hata pale wakati wa uchaguzi mkuu hakutakuwa na mapigano haya. Kwa hivyo ni swala tu ambalo tutasubiria kuona kile ambacho wataweza kusema kuhusiana na swala hili zima, ikizingatiwa kwamba kumekuwa na mapigano ya mara kwa mara ambapo watu watano wamefariki na mifugo wakaibiwa katika maeneo hayo. Tutasubiri pia kujua kile kauli ambayo Daktari Fred Matiang'i ataweza kuwa nayo kwa viongozi hawa wa kisiasa pamoja na makamishna wa kaunti hizo tatu kama nilivyosema, ikizingatiwa kwamba hapo awali tumeona mikutano kama hii ikiweza kufanyika katika maeneo tofauti, iwe pale ambapo machafuko ama mapigano inatokea maeneo tofauti, tunaweza kuona baadhi ya viongozi wa usalama wakielekea katika maeneo hilo. Hii leo mkutano unafanyika katika jiji la Nakuru na tutaweza kusubiria kujua kile ambacho wataweza kutueleza kwa taarifa ambayo tunatarajia tutapata hapo baadaye. Kwako Rashid.
Naam, shukran sana Marian Nyambura. Bila shaka baada ya wao kuzungumza itakuwa ni vizuri tuangalie ni masuala gani ambayo yameweza kuwafikiwa, hususan ikiwa tunakwenda katika kipindi ambacho kutakuwa na miemko mingi ya kisiasa. Hivyo basi ni muhimu sana jamii, viongozi na wadau wa usalama kukaa pamoja ili kupata amani na utulivu wakati tunaelekea katika kipindi cha uchaguzi mkuu ujao.